Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Baby.
Wow.
Nimekumisi.
Nimekumisia, nimekumisi sana.
Basi ujue nikafikiri masiara ujue.
Kwa nini?
Sasa niambia nipo njiani nakuja. Na nimelala naona mbona kama ndoto hivi.
Mvua njiani kweli.
Ulijuaje bwana? Ulijuaje kama siku ya leo ni ujue niko bored kweli?
Sinajua mvua hizi.
Mvua mvua hizi huwezi mtu kasema unatoka unaenda kuzurura.
Mm.
Kwa bora tu pate company nini.
Kampani kwa nakuja huku.
Kwa vipi, umechukua boda au umetembea?
Nimeshukia hapo chini hapo.
Hapo tu.
Chukua bodaboda. Vipi lakini uko poa?
Mimi niko poa ila sio sana.
Kwa nini? Unaumwa?
Sasa mimi nakuaje mzima bila yeye?
Mbona huja hapa?
Si ndio umekuja daktari wangu.
Mm.
Sasa twende ndani hapa kwa sababu leo unaona siku jinsi ilivyo.
Mm.
Nataka tukae tuangalie movie.
Naona. Movie gani? Movie
Utachagua.
ziko nyingi.
Zipo kibao, yani ile flash nimeijaza movie wewe. Alafu zote mpya mpya.
Si unajua movie zako ndo nazipenda eh?
Najua wewe si unapenda wale watu wa kulalamika lalamika wale.
Ah.
Basi nimezijaza kibao. Alafu licha hivyo sasa nataka unipikie pishi lako leo.
Mm. Mm.
Unajua kama kawaida.
Unamisi kula nini?
Vile vile wewe si unakumbuka siku ya kwanza tulivyokutana pale siku kwenye maulidi sijui nini.
Ila unakula eh.
Sio sana bwana, unataka kusema mimi bro.
Unakula.
Ila bwana siku ile bwana ulijua kupika lile biriani.
Mm.
Unajua kwanza ile sherehe yenyewe mimi nilivamia. Nimevamia pale huku na huku kuna huku na kula kula chakula nini sasa ndo naongea kiutani, jamani tumshukuru mpishi. Wanaonyeshwa mpishi mwenyewe ndio yeye.
Mm.
Pale pale moyo wangu ukafanya pa.
Ukachanganyikiwa?
Nikachanganyikiwa, nikasema jamani chakula kitamu hivi kimepikwa na mrembo hivi jamani kweli.
Mm.
Sasa mimi nashukuru sana ujue. Uko kwenye maisha yangu.
Hata mimi nimefurahi.
Na nenepa, unajua na nenepa.
Naona kitambi.
Napangusa simu tu sasa hivi.
Mm.
Yeah, unajua. Yaani nafika hatua tusiishie hapa. Unajua? Tufike mbali. Tuwe na familia.
Pona una.
Yaani lazima tuwe tu, yaani inafika sehemu mtu kwanza tusikae mbali mbali kama hivi. Tuishi sehemu moja, yani unajua mimi napenda kweli ukae hapo unajua.
Hata mimi napenda. Basi ndio hivyo.
Ndio hivyo nini wewe hutaki tu bwana. Sio kama eti kwenu pale watakaza sana.
Mama si unamjua lakini?
Sawa mimi mama namjua lakini sio jambo la kusema eti bi mkubwa atazuia wewe kuja kuishi na mimi.
Mm. Unamjua lakini yule.
Mimi naongea naye kiutu uzima.
Mm.
Yaani watu wazima huyu mimi naongea naye kiutu uzima, akishajua mwanae anaenda kukaa mikono salama, hapati shida yoyote. Hafi na njaa, anakula anashiba, chochote anachokitaka anapata. Yaani mzazi yeye kwako anahitaji furaha, aone tu mwanae anafurahi.
Mm. Kwa hiyo utaenda kuongea naye babe.
Sasa kama anataka familia ifike mbali, wewe unafikiri vipi?
Mm. Sasa babe, hivi mfano yaani ndio ile bahati mbaya, mimi ndio bahati mbaya imetokea po. Tufanyaje?
Hakuna cha bahati mbaya. Mimba ni majaliwa. Unanielewa? Yaani kama ikitokea ujue mimi na wewe imepangwa kabisa kuwa wazazi. Alafu sasa kidume sasa.
Una yaani kidume.
Kidume kikitoka kidume tu.
Ah, wa kike bwana.
Kidume wa kwanza lazima awe kidume. Alafu wa pili ndo awe wa kike.
Sikiza nikwambie, wa kike ndio uzuri. Alafu anayefuata wa kiume.
Basi sawa tuweke dau. Akitoka wa kike unanipa zawadi, wa kiume Hivyo hivyo.
Sawa.
Unajua zile.
Potea sasa ni nini?
Nini? Afu bwana leo tunakuwa tunaongea sana.
Nikwambie kitu.
Mambo haya tunaweza tukamalizia ndani uje.
Nisikilize kwanza.
Nakusikiza mpenzi wangu.
Unajua mimi nina mimba.
Yaani mimi nimekuambiaje kama ikitokea. Hata unajua mimba zinakujaga tu.
Baby, niko serious.
Eh?
Mimi na mimba yako.
Acha utani bwana. Ndio nakwambia wewe unajua tunapokaa hapa unaita masiara.
Kweli.
Wewe mtende tuingie ndani hapa tuangalie.
Sikiza nikwambie, jana nilipima nikakutwa nina mimba yako baby. Serious, sio utani.
Serious, yani uko serious serious. Wewe naye bwana, yaani upo serious kweli.
Serious ndio.
Umepima kweli?
Ehe.
Na sasa ungekaa hivi kipropa kabisa tuongee. Habari unazotoa hizi tena na kuanza kushikana shikana ujue.
Sasa mbona umebadilika?
Hamna, ujue mwili wa binadamu una vitu vyake.
Kwani mwanzo si ulisema upo tayari lakini
Kuna maongezi ya kuanza kushikana shikana. Hebu kwanza kuwa serious. Inabidi wote tuwe serious tuongee, tuelewane.
sasa kwani mimi
Wewe hebu kwanza tuwe serious. Wewe hebu kuwa serious kweli huu. Ujue kuna kipindi tunataniana afu kuna kipindi tuambiane ukweli. Wewe umesema.
na ujauzito wako
Yaani ukweli ukweli. Una ujauzito. Ah, hiyo ndo kauli ya kusema una ujauzito.
wa kwako. Na ujauzito wako.
Wa. Kivipi bwana wewe? Kivipi sasa?
Sasa mimi sina ujauzito wako, nimekwambia nimepima jana.
Ah, hemu kwanza niache bwana. Wa sasa umepima. Kwa hiyo kumbe wewe ulienda kupima makusudi ili mradi ujue kama una ujauzito ili useme wa kwangu mimi, si ndio?
Mbona umebadilika lakini? Ulikuwa unaongea vizuri tu, sasa hivi umebadilika.
Wewe ndo umebadilika. Wewe si ulikuja mzima hapa sasa hivi unasema una mimba. Mambo gani sasa tunaleteana? Labda mimi nikwambie ukweli huu. Maisha ya jinsi yalivyo na mimi jinsi nilivyo hapa unavyoniona. Mimi sasa hivi sijajiandaa kuitwa baba, sijajiandaa kuitwa father. Umeona? Yaani nipo hapa nabangaiza na maisha yangu kama hivi unavyoona, najitafuta na kula. Tena nianze kumlisha. Ah, wewe fikiria bwana, kuwa na akili. Yaani unapoishi na mwanaume kuwa na akili. Wewe unakuaje na mimba sasa? Hiyo mimba yako, usiseme mimba yangu mimi. Hiyo mimba yako.
Sasa tumetafuta wote.
Umetafuta na nani? Hivi mimi katika kweli kukaa kwetu nikasema kabisa mimi natafuta mimba. Eh? Au eti natafuta mtoto.
Si ulikuwa unaniambia hapo sasa hivi.
Ah, zile chombeza bwana, wewe hujui chombeza bwana.
Bana, acha masiara.
Hapo umekuja vizuri. Angalia hali ya hewa hii jinsi ilivyo.
Babe, acha masiara basi, kuwa serious.
Umekuja vizuri tu. Mimi niko serious, usishike.
Oya, oya, vipi jamani?
Shwari vipi?
Shwari, mbona kelele tena watu wamepumzika jamani?
Ah, tuna mambo tunajadili tu hapa jirani.
Vipi kwema?
Wema.
Dada kwema?
Hapana.
Shida nini?
Wewe unataka ongea. Hivi vitu vya siri wewe unataka ongea. Fresh tu brother.
Eti shida nini?
Njoo kakaangu nikwambie.
Niambie.
Ah, unataka ushirikishe watu, si ndio?
Msubiri kwanza, shida nini?
Ah, hili jambo tulikuwa sisi wawili na kutongoza tupo sisi wawili, tunalala wote tupo sisi wawili.
Au mambo ya mahusiano?
Umekuja hapa tu. Mambo ya mahusiano.
Eti
Sema, sema, sema.
kaka, mimi nina ujauzito wa huyu ni mtu wangu.
Sema, mimi mpangaji mwenzio.
Wewe una ujauzito, mimi mtu wake kaa ila.
Ah, huyu anakaribia kuitwa baba. Jambo jema sasa hilo. Hilo si jambo jema hilo. Mtoto wa kiume lazima uitwe baba, tengeneza ukoo safi. Hilo jambo jema hilo. Sasa kumbe shida nini sasa hapo? Si jambo la kushangilia hilo. Hilo jambo la kushangilia hilo.
Wewe uelewe, ndio maana nikakwambia jirani hapa kila kitu kinaenda sawa. Au mimi
Sasa yani mimi nimetoka ndani kwa sababu nimesikia kelele. Unajua sisi wengine shughuli zetu za usiku, saa hizi ndio tunapumzika. Kwa hiyo manong'ono, makelele kelele, nikajua kabisa watu wanaweza kauana muda si mrefu.
sema nisikize huo. Wewe ungeenda tu nyumbani. Yaani ungeenda nyumbani kwanza ukakaa.
Huyo anaendaje nyumbani na ana mimba? Yaani swala la huyo yake si yako, yake ukajipa mwenyewe kwa salamu Maria huyo.
Sasa si mimba yake, sasa kwani mimba hivi? Ngoja kwanza ujue mtoto wake. Wewe kwa jinsi unavyoniona mimi maisha yanafaa natakiwa kukaa na mtu mwenye mimba.
Wewe ulivyokuwa unaweka ulikuwa unaonaje? Wakati unaweka ulikuwa unaonaje?
Asi tumeishi kwa moyo mmoja tu, hatujasema kwamba tutafute mtoto. Sasa uone kama huo mjinga.
Acha ujinga wewe, ungekuwa hutaki kutafuta mtoto, zana zipo, wewe ungetumia vifaa. Wewe mpaka unaenda kavukavu ulikuwa unaona nini wewe cha mambo ya kipumbavu bwana wewe? Dada sikiliza, mimba ya nani ya huyu? Hiyo yako. Hiyo yako dadangu, mimi nitakusaidia kwa hali na mali kuhakikisha kabisa unaishi na mwanaume wako.
Sasa una uhakika gani kama mimba yangu? Una uhakika gani?
Huyu sio chizi, huyu sio chizi. Kaluka nyumba ngapi mpaka kaja kukufuata wewe bwana? Wewe sikiliza, usilie, usinungunike. Hapa sasa hivi mtu akimtia mimba mwenzie akikataa anafungwa.
Mimi nipo kama shahidi, usiogope chochote.
Na wewe mtu
Mimi nitakuelekeza sheria mpaka uzifate. Huyu ana uwezo kukimbia sehemu yoyote.
mimi nifungwe huyu mwanafunzi, huyu mwanafunzi.
Nani?
Huyu si mtu anajitegemea kabisa.
Si ndio unamtelekeza sasa? Si unamtelekeza, haya unataka mimba kaele nani? Wewe unataka mimba yake kaele kwa nani?
Sikiliza. Swala ni moja.
Ehe.
Hii mimba sio yangu.
Ya kwako.
Ukiamua ukae nayo kaa nayo, ukiamua kutoa toa.
Ya kwako. Wewe hamna kuua. Hamna kuua, mkiua na washtaki wote.
Mimi nitakupiga.
Na washtaki wote.
Piga mkofi huu.
Wewe kumpiga haiwezekani, usimtishie mtu maisha bwana. Kumpiga haiwezekani.
Usinishike.
Kumpiga haiwezekani. Hapa sasa sisi kama familia, mimi mpangaji mwenzio, mwanaume mwenzio, huyu mpenzi wako, mkeo, sio unaelewa? Cha msingi tunachotakiwa tukijadili ni hivi, huyu tunafikaje kwao? Mimi naweza kuwa mshenga. Naweza kuwa mshenga, tamtafuta mtu mmoja anaitwa Rajabu Litete, ataandika barua, tunapeleka kwao, tunaoa. Simple. Alafu sasa ndoa zingine, ngoja nikwambie, ingia njoo ingia. Ndoa zingine hizi, umeona?
Sasa aingie ndani vipi mzee?
Huu chumba sana kijua, nenda tu, nenda naongea naye mambo ya kiume.
Oh, wewe nitakupiga mkofi ujue.
Nenda, tuongee mambo ya kiume. Kumpiga haiwezekani, mwanamke apigwe hivyo.
Wewe toka huko ujue.
Nisikilize, mwanamke apigwe hivyo bana. Sisi hapa tunachotakiwa kukifanya, sio lazima tutengeneze shughuli kubwa. Sio unaelewa? Hapa tunachotakiwa tukiangalie kwanza, tupeleke barua. Tukipeleka barua, tutaamua sisi tuoe haraka haraka au tusikilizie kwanza tufanye beseni, kwa sababu unajua kidini nao unaambiwa ukioa mtu mwenye mimba na kwa mmemwoa na mtoto aliyezaliwa, sasa inakuwa mbaya. Tunaweza tukasikilizia ajifungue.
Sasa kwa hela gani bwana na wewe?
Sio swala la hela, alafu unapoishi na mwanamke riziki inaongezeka. Serious nakwambia, unapoishi na mwanamke riziki inaongezeka. Kwa hiyo usijali, riziki inaongezeka, hilo mpaka uwe na kazi ya kufanya sasa.
Yaani ukiishi na mwanamke riziki inaongezeka.
Sio unategemea tu uko kijiweni ukategemea riziki inaongezeka, hakuna riziki kama hiyo.
Basi sawa. Huyo si upo ndani huyo? Wewe utaishi naye. Mimi ngoja niangalie alternative yote.
Unaenda.
Mimi natoroka, haki ya Mungu siwezi kukaa na mimba ya mtu.
Wewe wanaume waishi hivyo, urudi bwana, mimi nitakuja kukushtaki bure kukupa kesi nyingi. Rudi kaka na mwanamke wako bwana. Wewe kaa na mwanamke wako, maisha mengine yaendelee. Kidume cha mbegu, ukisikia mwanaume ndio huo. Naona raha tu kukesha bila nguo, alafu mnapewa majukumu. Mimba yangu, mimba yako hiyo. Na mimi nalisimamia hili swala hili. Yaani nalisimamia vizuri hili swala mpaka kuhakikisha unaitwa baba na beseni natunza. Pumbavu.